Mambo yanazidi kuchemka sana kutokana na ishu hii ya Mbarikiwa Mwakipesile kufungwa miaka 3 na siku 14. Sasa mke wake ameongea, anasema kwamba watu ama hiyo serikali inajaribu kupotosha tu ishu ya bandari isiongelewe na kubambikia bambikia watu kesi. Yaani Mbarikiwa Mwakipesile alikuwa akitetea sana ishu ya bandari, kwa hiyo ameamua kumbambikia kesi ili ishu hiyo ya bandari isiongelewe tena, wala kikosi kazi kisiongelee tena kuhusiana na mambo ya bandari. Akili zao zote watu waelekee kwenye ishu ya Mbarikiwa kukamatwa. Sasa wengi tulikuwa tufahamu kama ishu ya bandari bwana inaweza ikahusika katika kukamatwa kwa Mbarikiwa Mwakipesile, lakini mkewe ndo ametutonya hapa kwamba ishu ya bandari bana hivi na hivi. Sasa ngoja nikuweke hapa clip uweze kuisikiliza kwa umakini, alafu niambie na wewe umeona vipi. Lakini tusisahau tu kuiombea familia ya Mbarikiwa Mwakipesile, lakini pia kuliombea kanisa la Kikosi Kazi.
Wamepinga saizi tunacho yani kesi tunazozitumikia saizi ni za bandari, na mnafanya yote haya ili kufubaza, yani bandari isionekane ama Iga isiwe na uzito wowote wa kwanza kupiga kelele. Kwa ni kutafuta tu lolote litakalofanya tuanze kutuhamia kwa kupiga kelele. Kwa hiyo unakuta tunapiga kelele kuhusu limkataba la bandari, na mimi niliimba nyimbo ambayo kwa roho yangu tu inaniambia kabisa kwamba wewe kwa wimbo sio mchokozi hata kidogo. Ni